Coach, hongera kwa mchezo, lakini pia tunaomba utujalie majina yako.
Naitwa Coach Brito Ignas Safari, ni kocha wa timu ya basketball ya ABC.
Hongera kwa ushindi ambao umeupata. Umekuwa ni ushindi wenye maana gani ama wenye tafsiri gani siku hii ya leo?
Kwa kweli kila timu imejiandaa, hii ni semi final. Na sisi wachezaji wangu wamejituma kwa juhudi sana, na siku zote huwa nawaambia wachezaji filimbi ya mwisho ndio inayotupa matokeo. Ingawaje walikuwa wameongoza, naona umeona comeback ilikuwa ya maana sana mpaka imetupa matokeo. Kwa hiyo wamejituma, na kesho tunategemea ucheze game 2, na kesho tutakuja vile vile kama tumefungwa, tutakuwa ni wapya kabisa yani. Lengo hasa ni kuingia final. Na hii final itakuwa back to back kwa sababu mwaka jana tuingia finali, mwaka huu tunataka tuingie finali hata kuchukua ubingwa vile vile.
Kwa malengo yenu makubwa ni kuchukua ubingwa.
Malengo ni kuchukua ubingwa. Kama tumeingia finali mwaka jana, mwaka huu tena lazima tuchukue ubingwa.
Na maandalizi ambayo umeyafanya kabla ya mashindano haya, unaamini yanaakisi kile ambacho unakizungumza kwa maana kwenda kuchukua ubingwa wenyewe?
Mimi nadhani umeona tumecheza game 5 mfululizo. Na wachezaji wako katika condition ya hali ya juu. Kwa hiyo ina maana training yetu ilikuwa ya hali ya juu sana.
Yawezekana pia mpangilio wa ratiba kuna namna ambavyo umeweza kufanya labda baadhi ya wachezaji washinde kudeliver kile ambacho ulikuwa unakiandaa kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu tumeona asilimia kubwa ya ratiba unacheza mechi leo, kesho unacheza mechi, kwa kuna muda mchache sana wa kupumzika.
Ni kweli lazima ufanye recovering kwa wachezaji wako. Kuna baadhi ya wachezaji ambao nikiona game naenda kuichukua, nilikuwa na wapumzisha, wanapata recovering, wanapata rest kidogo pale ili angalau game inayokuja waweze kutupa matokeo. Kwa hiyo wale key player nilikuwa najaribu kuwapumzisha kwa sababu najua ratiba inabana sana. Tunacheza back to back game zetu, game 5 mfululizo kushinda sio kitu kidogo. Kwa hiyo najaribu kuwatunza energy wachezaji.
Weak point ya mpinzani wako ilikuwa wapi mpaka ikakupa nafasi ya kuibuka na vikapu 55-54 siku hii ya leo?
Ni consistency tu, consistency. Walikuwa wana gap kubwa ya score, sisi tukafanya comeback basi wa ile consistency ya kumaintain. Na ndio tutumia weakness basi. Kwa sababu tulikuwa katika hali, watu wote walikuwa katika condition, basi tukapata win.
Tunashukuru sana mwalimu.
Nashukuru.
Captain, hongera kwa matokeo ambayo umepata siku hii ya leo, lakini pia tunaomba utujalie majina yako.
Bwana anaitwa Neliko Agustino, ni team captain wa timu ya ABC.
Matokeo ambayo umeyapata siku hii ya leo yametoa tafsiri gani kwa timu yenu kwa ujumla wake?
Mimi nafikiri tujipange zaidi kwa sababu Kisasa sio wabaya sana, ni wazuri sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na makocha pia kwa kuweza kutupa strategy nzuri, lakini inatupa hope kwa game ya kesho kwa sababu tushachukua game 1, bado game 2. Kwa hiyo inatupanga kesho tuje vipi tuweze kuja kumaliza kazi kabisa.
Nadhani mnaweza mkawa mmejua ama kung'amua udhaifu wa wapinzani wenu kuelekea kwenye game 2.
Yeah.
Nini ambacho mnadhani wao wanatakiwa wawaogope nyie na nyie mnajua udhaifu ambao mmeshaugundua?
Ya, si udhaifu wao tushaujua kwa sababu wana good post, lakini tunajua kwa mapoint guard tuna mapoint guard wazuri zaidi. Kwa hiyo tunachowafanya ni ku run transition muda mrefu kusudi kuwafanya post wao wasiweze kufeed zile lanes za pasi, na pia imefanikiwa japokuwa walitusumbua walivyoshuka chini, ila tuliweza kubadilika na kuwafanya kuweza kucheza nje ya kietu. So nafikiri hiyo ndio kitu nzuri ambayo imetusaidia sisi kuweza ku come back then na kushinda one point.
Na offensive wise, wakati mnafanya zile offensive moment, wao kwenye defensive situation walionekana kuzidiwa, kwa maana mipira mingi mlikuwa mnaichukua nyie kama ile second balls. Hiyo ilikuwa inatoa tafsiri gani?
Ya tafsiri ndo kama nikwambia, tulikuwa tunawaruhusu sana wacheze nje kwa sababu mtu anapocheza nje kama ni posti, long rebound kwake inakuwa ni shida sana. So tuwaruhusu wacheze sana nje, sisi tuweze kupossession zile rebound, na ukiangalia kama kwa kota ya mwisho zile dakika 2 3 tumeweza kupossession rebound nyingi na zimetufanya kuweza kufanya comeback. Kwa hiyo hata game ijayo tutawaruhusu pia sana wacheze nje muda mrefu kuweza kupossession zile rebound zote za offense and defense.
Msimu uliopita mlifika fainali. Dhamira yenu, mtazamo wenu ni upi msimu huu?
Msimu kufika finali pia. Ya tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tuje na energy kesho ya kutosha, nasi tuna imani kwa uwezo wake tutafika pale ambapo sisi tunaomba tufike.
Na ubingwa?
Ya inshallah tutapambana, tutachukua kwa sababu timu zote ni nzuri, lakini sisi tuna deserve pia kupata ubingwa. Kwa hiyo finali ndio ita determine nani anachukua ubingwa.
Kila la heri.
Bwana, shukrani sana.